Sajili sehemu za kazi OSHA hufanya ukaguzi wa jumla na ukaguzi maalumu. Hongera Rais wetu Samia Suluhu, hongera kwa kutusimamia OSHA. Hongera serikali ya awamu ya sita, hongera OSHA, kazi iendelee. Wakala wa usalama na afya mahali pa kazi OSHA, nguvu kazi sana.
Studio, studio, punguza sauti kidogo, wao wanasalimia. Yes. Mama, mama. Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama huyo, mama huyo, mama. Asante sana. Basi kwa sasa.
Tukio la leo kwa kweli ni tukio muhimu sana, ambapo kwanza tunawapokea wafanyakazi wapya 18, lakini pia tutakuwa na zoezi la kukabidhi magari mapya 13 pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vinalenga katika kuwawezesha kufanya kazi yenu kwa tija na kuendelea kuimarisha taasisi hii ya OSHA. Kwa hiyo nina furaha kwa sababu tumemsikia mtendaji mkuu akieleza historia. Tumetoka mbali. Taasisi hii imeanza mnamo tarehe 31 Agosti 2001 na ameeleza jinsi ambavyo imeanza ikiwa na idadi ndogo ya wafanyakazi, ikiwa na vitendea kazi vichache, lakini leo hii imeendelea kuimarishwa na kwa kweli naamini kwamba mtaendelea kuwa na ufanisi mkubwa kutokana na namna ambavyo taasisi hii imeendelea kukua. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ya sekta hii ya kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, OSHA ni moja kati ya taasisi zilizoko chini yangu, na naomba niseme bila kumung'unya maneno kwamba kwa kweli OSHA imekuwa ikifanya kazi nzuri sana. Binafsi ninajivunia sana utendaji wa OSHA kwa sababu mmekuwa mkitimiza wajibu wenu pamoja na yale ambayo tunakuwa tumepanga katika bajeti ya kila mwaka, lakini pia mnakuwa mnajiongeza na hata kufanya zaidi ya yale ambayo mmekuwa mnapanga. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wote wafanyakazi wa OSHA. Mnanifanya natembea kifua mbele. Hongereni sana. Nipongeze sana management ya OSHA yote kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya chini ya uongozi wa mwanamama shupavu, mchapakazi, jembe, Bi Hadija Mwenda. Kazi unafanya na unaipenda kazi yako, lakini kikubwa zaidi umetengeneza timu, management yote mnafanya kazi vizuri. Ukiwa hata katika mikutano mbalimbali, katika semina huwa tunaona ambavyo mnashirikiana. Kwa hiyo kitu kikubwa kama OSHA, pengine mojawapo ya siri ya mafanikio yenu ninayoiona mimi kama kiongozi wenu ni kutengeneza mfumo wa kufanya kazi kwa pamoja. Hilo ni jambo jema na ningeomba muendelee kuwa wamoja, muendelee kushirikiana. Hadija Mwenda amepewa usukani aendeshe, lakini abiria sasa wakianza kuvutavuta dereva, gari haliwezi kwenda mbele. Hapa mlipo ni kuzuri, endeleeni hivyo hivyo kushikamana, endeleeni hivyo hivyo kufanya kazi kwa bidii na kwa weledi. Hongereni sana sana. Kwa hiyo naomba tu niwakumbushe kwamba Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Hivi vitu havijadondoka tu vikaja hapa OSHA hivi hivi. Hapana. Hivi vitu vinatokana na maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kama mlikuwa mnafuatilia shughuli za Mei Mosi 2023, Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba atahakikisha kwamba serikali yake inaendelea kuiboresha taasisi hii ya OSHA ili iweze kufanya kazi yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Rais akaahidi kwamba atahakikisha taasisi ya OSHA inapata magari, lakini vile vile na watumishi. Na mtakumbuka kwamba kilio hiki kilifikishwa na shirikisho la vyama vya wafanyakazi katika risala yao. Sasa Mheshimiwa Rais akiahidi anatenda. Sasa haya ndio matokeo ya ile ahadi ambayo alisema wakati wa Mei Mosi kwamba atahakikisha kwamba Anaongezea vifaa lakini pia na kutupatia watumishi wapya. Hakika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi tunakushukuru kwa dhati kwa kuwa muungwana, kwa sababu uungwana ni vitendo, na vitendo vyako ndio kama hivi tunaona magari haya, tunawaona hawa hapa watumishi, tunaona vifaa vile pale. Sasa tuseme nini zaidi ya kusema asante sana Mheshimiwa Rais? Sisi tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema, aendelee kukupa ujasiri, aendelee kukupa maono ili uweze kuliongoza taifa letu na uendelee kutuwezesha sisi ambao tunakusaidia ili tuweze kuwa na vifaa vya kutosha, watumishi wa kutosha, basi na sisi mchango wetu kwa taifa uweze kuonekana, kwa sababu ndiyo malengo na dhamira yako kuona kwamba taifa letu linasonga mbele, kuona ustawi wa Tanzania. Na sisi tukuahidi Mheshimiwa Rais, kupitia taasisi hii ya OSHA na kupitia taasisi zetu zote chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kamwe Mheshimiwa Rais hatutakuangusha.
Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia leo kuweza kuwepo hapa katika ofisi zetu za OSHA kwa ajili ya hafla hii fupi ya kukabidhiwa magari, lakini vile vile kuwapokea watumishi wapya na vile vile kupokea vifaa ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imempendeza na ameridhia tuweze kupewa. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini pili, napenda nishukuru Mheshimiwa Rais kipekee kabisa na kwa dhati kabisa kwa namna ambavyo ameendelea kuijali hii taasisi na kama alivyokuwa ameahidi kwamba anaijengea uwezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, watumishi hawa walioko mbele yako, magari yaliyoko mbele yako ni ahadi ya Mheshimiwa Rais ambayo alituahidi, lakini aliahidi wafanyakazi kwamba amedhamiria kulinda afya na usalama wa wafanyakazi. Lakini bila kupepesa macho, naomba nikushukuru Mheshimiwa Waziri ukiwa kama mgeni rasmi, lakini wewe Mheshimiwa ndio waziri mwenye dhamana. Tunaamini kabisa kwamba umekuwa ni wakala mzuri huko, na ndio maana ikampendeza Mheshimiwa Rais akusaidie ili uweze kuisaidia taasisi yako na uweze kutimiza malengo yako. Kwa kweli tunakushukuru sana na tunakuomba utupelekee salamu zetu, lakini tuendelee kukuomba kwamba uendelee kuwa na mahusiano mema na Mheshimiwa Rais. Naongea kidogo kidogo ili azidi kutuona, maana akikuona wewe ametuona sisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu ni miongoni mwa taasisi tunaweza tukasema changa au tukasema ni komavu kwa maana ya umri, lakini ni changa bado kwa maana ya majukumu ya utendaji ukilinganisha na ukubwa wa nchi yetu. Kwa hiyo taasisi hii iliundwa mwaka 2001, lakini kama tunavyofahamu taasisi zinapitia changamoto mbalimbali za ukuaji mpaka hapa tulipofika leo. Taasisi yetu imekuwa ikienda kidogo kidogo, ikiendelea kukua, lakini tunaweza kusema kama ni mtoto basi ana miaka 18 sasa hivi tunavyoelekea. Kwa sababu awali taasisi ilipoanzishwa ilikuwa haina gari kabisa na ilikuwa na watumishi wakaguzi wasiozidi 10, na hao ni wakada zote pamoja na wahasibu. Lakini serikali imeendelea kujali taasisi hii kwa kuijengea uwezo kutoka watumishi 10 na mpaka sasa hivi tunavyoongea watumishi wanakaribia 200. Lakini tulikuwa hatuna gari, leo tuna magari yapatayo 52 na bado tumeweka kwenye bajeti. Dhamira yetu ni kuendelea kuomba izidi kukupendeza Mheshimiwa Waziri, tuendelee kuijengea taasisi hii uwezo. Taasisi hii Mheshimiwa Waziri, tunasema zote ni muhimu, lakini wizara yako inaangalia rasilimali watu. Rasilimali watu ndio uhai wa taifa. Na tunapozungumza maendeleo, tunazungumza maendeleo ya watu, tunazungumza maendeleo ya vitu. Vitu haviwezi kwenda kama tuna taifa ambalo halina nguvu kazi yenye afya. Kwa hiyo wanasema kushukuru ni kuomba. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, ikupendeze tena, utuombee tena watumishi, magari na vifaa ili tuweze kuendelea kutoa huduma bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mimi ya kwangu sio mengi sana, kwa sababu leo unavyoona nyuso hizi zina bashasha, wakiwa wanajua kabisa kwamba sasa tunaenda kutekeleza majukumu yetu vizuri, kwa sababu hapo awali wakaguzi walikuwa wanapanda daladala kwenda kukagua, lakini leo wakaguzi wanapanda Land Cruiser Mkonga, sio bajaji. Kuna taasisi wanaenda na bajaji. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sisi tuna kila sababu ya kukushukuru, kuishukuru serikali, especially awamu hii ya sita. Kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa sana. Tunasema magari 13, lakini tunazungumzia ajira 13 ambazo zinakuja pamoja na hizi 18 ambazo zipo. Kwa kweli tunashukuru sana.
Tunamshukuru mama yetu mtendaji mkuu, tunawashukuru wakurugenzi wote kwa nafasi ambazo tumezipata kutumika kwenye serikali yetu. Na baada ya shukrani hizo, jambo ambalo tunataka kusema ni kuahidi mbele ya serikali yetu, mbele ya taasisi kwamba tuko tayari kufanya kazi kwa bidii. Maadamu tumepata nafasi, tuko tayari kuisaidia serikali yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tupa maneno mazuri tumeyasikia, na sisi tunatoa ahadi mbele yako, mbele ya mtendaji wetu mkuu na mbele ya viongozi wetu kwamba tutafanya kazi kwa bidii sawa sawa na ulivyotuambia. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana.
1, 2, 3, makofi mengi tafadhali. Safi kabisa. Hii ni ishara, ni moja ya matukio ya kihistoria kabisa katika taasisi yetu.
Sehemu za kazi OSHA hufanya ukaguzi wa jumla na ukaguzi maalumu. Hongera Rais wetu Samia Suluhu, hongera kwa kutusimamia OSHA. Hongera serikali ya awamu ya sita, hongera OSHA, kazi iendelee.
OSHA, kazi salama, maisha salama.